Kaka, naomba vitunguu swaumu kilo 1 na vitunguu maji kilo 2. Okay, sawa dada. He, yule si mwana harusi yule, au macho yangu? We mwana harusi! Nani ananiita tena? He, Kibibi. Au nimekufananisha? Wala hujanifananisha, ndo mimi Kibibi binti Mbega. Yaani siamini kama nimekutana na wewe mwana harusi. Mi mwenyewe siamini macho yangu. Yaani kweli nakutana na wewe Kibibi hapa sokoni. Kweli leo mguu wangu ni mzuri. Yaani imekuwa bahati kweli mwana harusi. Vipi mwenzetu za siku nyingi? Yaani umetoka kijijini hata bila kutuaga. We shoga una roho mbaya. Kibibi shoga yangu, ilikuwa ni ghafla tu. Yaani mwenzako nilikuwa kwenye hatihati ya kuolewa na mzee Zumbe, nikapata nafasi ya kuruhusiwa kwenda mjini, nikasema hapa hapa hamna cha kuchelewa wala nini. Nikabeba tu vilago vyangu na kuondoka. Tulikumisi sana mwana harusi. Niliwamisi pia Kibibi. Ehe, vipi na wewe kulikoni? Hapa mjini umefuata nini? Ni kama wewe tu mwana harusi, mimi mwenyewe nikakimbia nikatorokea huku mjini.
Lewa kijijini.
Baada ya kufika hapa nikapata kazi wiki moja tu nikafukuzwa, ndo sasa hivi nimepata kazi sehemu nyingine za ndani. Maisha yanaendelea. Shogangu una bahati. Mimi mwenyewe siku ya kwanza kufika hapa mjini nimetafuta kazi siku nzima sijapata. Ndo nikapata msamaria mwema, huyo baba ana roho nzuri, ndo akanipatia kazi kwake. Mpaka leo ndo nafanya kazi za ndani. Stori zilizo za gasi sasa huku kijijini ndugu yangu. Mwana harusi anafanya biashara za hovyo huko mjini, sijui nini na nini, maneno kibao, kumbe shogangu anafanya tu kazi za ndani. Acha waseme, watu vizuri, wataongea wewe mpaka midomo yao itachoka.
Mimi nawajua kijiji.
Na kwa taarifa yao mimi kule kijijini sirudi, naolewa huku huku. Shoga ushapata bwana nini? Mimi mwenyewe nina hatihati za kuolewa huku huku kijijini sirudi ngo. Mabwana ndio hawa hawa tu wa kugombania shoga yangu. Nitapambana huku huku hadi nipate bwana. Sawa, ngoja basi ninunue hapa vitunguu haraka haraka, alafu tupitie unapokaa. Nataka nipajue ili niwe na kutembelea.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I
We mwanaume, unajua sikuelewi, nyumbani kwako ndo wapi? Ni hapa au kuna sehemu nyingine?
Mimi nyumbani kwangu ndio hapa, kwani kuna shida gani?
Unajua nilikuja hapa nikafukuzwa kama mbwa na mama mmoja hivi, hata simuelewi. Kanaambia Baba Abduli akai hapa, umekosea nyumba, ondoka. Mbona unatoa mimacho kama umekalia misumali? Halafu nina wasiwasi yule bibi ambaye nilimkuta hapa akanitukana amefanana kabisa na yule dada ambaye nilikufumania naye kule bichi, mnakula bata, ndo yule yule copyright.
Hapana bana Husna, ulitufananisha. Mimi sikwenda bichi wala sijawahi kwenda bichi na mwanamke.
Sawa, achana na hizo story, tuingie ndani.
Wish we were bold to just fly away. I don't
Yaani mpenzi wangu Alex leo hata si enjoy, sili bata, yani sifurahi kama ninavyofurahigi kila siku. Sijui kwa nini tu leo. Kama unaumwa sana nikupeleke hospitali.
Hapana, hapana Suzana, nitakuwa sawa tu, wala siumwi.
Alex, unajua mimi nakupenda, alafu unavyokuwa mnyonge mnyonge hivyo mimi napata mashaka sana. Kama unaumwa niambie ukweli ili mimi nikusaidie Alex. Kwa nini unakuwa hivyo jamani? Alafu umeniambia una hangover. Nimekupa ndimu umelamba, lakini bado unaonekana una stress tu.
Usijali Suzana, nitakuwa sawa tu.
Au nikutoe out ukamwagilie moyo, labda utakuwa sawa.
Okay, labda hivyo baby. Twenzetu.
To just fly away. I don't wanna care. Just be here.
We mwanaume, kulikoni? Mbona naona unatetemeka tu hapo peke yako? Una shida gani?
Mke wangu, kwanza mimi najisikia maumivu ya kichwa, halafu pia natetemeka, najisikia baridi la ajabu. Ndio maana nimesimama hapa kwenye moto, lakini hata joto silioni. Najisikia baridi sana leo, sijui kama nitapona.
He, sasa utakuwa na malaria nini? Maana kutetemeka na kuumwa kichwa ni dalili ya malaria. Kama ndio hivyo nikupeleke zahanati.
Mke wangu mimi hata sielewi, maana baridi ninalolisikia hapa mie kama nimewekwa barafu tumboni, tena kichwa cha niuma kama napigwa nyundo kichwani.
Wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
Ila wewe mwanaume, mimi nilikumisi sana. Yaani nilikumisi mpaka nikashindwa kukaa nyumbani. Nikasema leo mguu wangu huu mpaka kwa Baba Abduli.
Hata mimi nilikumisi sana, ila si unajua tena wewe mke wa mtu.
Mke wa mtu hiyo kwio. Yaani mimi nimeolewa ila kama sijaolewa. Wewe muda wowote ukinimisi wala usiogope, njoo tu pale nyumbani. Hapa leo mbona sipaelewi? Au kibenteni changu kitakuwa kimerudi nini?
Kama ni hivyo sawa, ila mimi namuogopaga sana yule mume wako.